Baada ya msanii Harmonize kuachia ngoma ya Mwaka Wangu, ni ngoma ya kwanza tangu ingie mwaka wa 2022, na kama ufahamu, mtandao wa Apple Music ni moja kati ya mtandao mkubwa sana ambao unamilikiwa na Wamarekani. Sasa ngoma ya Mwaka Wangu imekuwa ngoma ya mwanzo katika mtandao huo, huku ya pili ikiwa ngoma kati yake yeye na msanii Otile Brown huko Marekani. Baada ya jambo hilo, mtandao huu wa Apple Music wakatumia picha ya msanii Harmonize kutangaza kazi zao au kutangaza mziki wa Afrika kwa kutumia picha ya msanii Harmonize na kuandika hivi: Africa Now. Yaani kwa sasa Afrika, ngoma ambayo ina trendi ni ngoma ya Tanzania, na ikiwa utajoin na kusikiliza ngoma ya Mwaka Wangu ya msanii Harmonize, utakutana ngoma nyingi sana za Waafrika ambazo zinafanya poa sana kama Khaligraph na Bella Shmurda. Hiyo ni nafasi kubwa sana ya msanii Harmonize. Una kipi cha kumwambia? Drop comment yako chini. Thank you.